Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu kufungua malango. Damu ya Yesu Kristo kufungua nini? Kufungua malango. Kwa nini nimesema damu ya Yesu kufungua malango? Wakati wa Agano la Kale malango yalifungwa. Hata watu kuabudu walikuwa hawana uhuru kama sisi leo tunavyoabudu. Hata kuomba walikuwa hawana uhuru kama sisi leo tunavyoomba. Ndiyo maana walikuwa wanaomba makuhani, walikuwa wanaenda kwa zamu. Mtu mmoja anaenda huko kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kupeleka shida, mahitaji ya watu. Anaenda anakaa huko kama mwezi, atakaa huko. Tunaona akina Zakaria walikuwa wameenda huko ndani mpaka wamekaa, wamekaa na kukaa na kukaa. Baadaye mpaka Mungu anamtokea kule kule, malaika anamtokea Zakaria, alikuwa kwenye chumba cha ndani akiomba kwa ajili ya wazee wa kanisa, viongozi, mashemasi, watu mbalimbali wamepeleka mahitaji yao. Yeye peke yake akawa yuko huko anaomba. Mungu akamtokea huko, akamsemesha huko, akamwambia wewe nani? Na Zakaria, utapata mtoto kwa mkeo nani? Elizabeth. Elizabeth ni kikongwe, lakini Mungu anasema nitakupatia mtoto. Jamani, hivi mnaelewa namna Isaka alivyopatikana na namna alivyopatikana Yohana Mbatizaji ni vitu viwili? Lakini wote hawa wamama walikuwa ni nini? Matasa. Lakini kila mmoja alipata mtoto kwa namna yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Japo wote walikuwa nini? Ni wazee. Mmoja alipata mtoto kwa sababu ya ukarimu. Alipika chakula kinono, alafu Mungu akacheka. Akamwambia mwakani mwezi kama huu mkeo atapata nini? Atapata mtoto. Zakaria yuko madhabahuni analia, tena halii kwa ajili ya kusema Eliza atapata mtoto. Maana majira ya Eliza yameshaondoka. Mungu anatokea huko kwa kiwa madhabahuni, alafu anamwambia, hey, come on, mtoto utapata. Hii itakuwaje? Mbona sisi ni wazee? Akasema kwa sababu ya ubishi ubishi wako, kuanzia leo utakuwa bubu. Lakini huyu anapata kwa ukarimu, huyu anapata akiwa madhabahuni, anamtumikia Mungu. Vile Mungu ameachilia baraka kwetu, kila mmoja anapata kwa namna yake. Njia nitakayobarikiwa mimi si njia utakayobarikiwa wewe. Kila mmoja na namna yake, Mungu amemwandalia namna ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani njia yangu ninayoenda nayo ukasema mimi nataka nibarikiwe kama anavyobarikiwa Pastor Vicky. Sio njia yako, njia hii itakushinda. Tafuta njia yako uende nayo. Kama ni ya kuuza mkaa, pambana kwenye kuuza mkaa. Ndio njia ambayo Bwana amekupatia. Amina. Hii kazi tunaoifanya hapa sio kazi ya kitoto. Hivi wewe unajua kufunga, kulia, mbona wewe umekushinda? Tunakesha hapa, ndoa zimeshakuwa matatani, lakini tunalia kwa sababu Bwana ametupatia hii njia. Na wewe simama kwenye njia yako isiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anambariki Mungu kwa namna yake. Tunazungumza nini? Damu ya Yesu kufungua malango. Hata hayo unayoyatamani kupitia kazi ya Yesu msalabani ilikwisha. Aliifungua kazi hii ikaisha. Ni hofu tu na mashaka. Nisomee kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13. Wagalatia 3 mstari wa 13. Karibu. Galatia 3 mstari wa 13.
Wagalatia 3 mstari wa 13.
Karibu.
Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya nani? Ya mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kristo aliangikwa juu ya mti kama laana, si kwa ajili yake, ni kwa ajili yangu na wewe, ili tutoke kwenye nini? Kwenye laana. Leo laana, vifungo mbalimbali vimekuwa vyepesi kwetu kwa sababu tuna mtu aliyetangulia kwa ajili yetu, aliyelaaniwa. Miaka hiyo ilikuwa ni laana, yaani mtu akifanya kosa zito la kutisha, akiangikwa msalabani ni laana, hafai hata kulumangia. Kifo cha msalabani, kutundikwa msalabani ilikuwa ni laana. Ndio maana tukiona wanafunzi wake wengi akina Petro msalabani, kwa sababu gani? Walionekana wamehalifu Torati, ni waasi. Hawa waasi wanatakiwa wapate mshahara wa kunoga miguu juu pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu sisi amekutuondoa kwenye hizo laana. Pamoja na kwamba leo tunashughulikia sijui laana ya nani, laana ya nani. Hii Wagalatia 3 inatuonyesha tumeshinda vita. Kwa sababu gani? Ya kazi ya msalaba. Damu ya Yesu Kristo imeenda imemiminwa kwenye kila laana ya familia yenu, ya ukoo wenu, ya kabila lenu, ya taifa. Laana imeondolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Wakati wa agano la kale mambo yalikuwa ni magumu. Mtu akikosea anachinja kondoo, anachinja ng'ombe, anachinja chochote kile, ili mradi damu imwagike alafu ifunike lile kosa. Lakini leo hatufuniki, tumefutiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatufuniki kwa sababu leo nitafunika, kesho nitafunua. Sisi akina mama, Mungu atubariki sana. Hoye, tuna tabia, wewe kila siku, jana ulinikosea, juzi ulinikosea, hii ni tabia yako, umezidi, umezidi. Kwa sababu gani? Hatusamei, tunafunika. Likitokea tunakumbuka, tumefunua, unaona kumbe ilikuwa hapa, yewe, tunakumbuka, tunasema. Lakini Yesu alitusamee. Tulifutiwa laana kutoka laana ya Torati, tumewekwa huru kupitia kazi ya msalaba. Tunaposema damu ya Yesu inanena mema, ina maana kuna damu za watu wengine pia zinanena, si ndio? Ya Yesu inanena mema, ya wengine inanena mema, inanena mabaya. Kama inanena mabaya, inapokutana na damu ya Yesu, inaponena mema, inafuta kila kazi za nani? Za yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Amelaaniwa yeye angikwae kwenye nini? Yesu alibeba kila aina ya aibu. Yesu alibeba kila aina ya kicheko. Walicheka walivyoweza, lakini haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili yangu na wewe. Leo tunatembea tuna ujasiri na kusema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ni kwa sababu alikubali aibu na fedhea ili amkomboe mtu mmoja ambaye ilikuwa ni shida, isingewezekana kuwa hivi tulivyo kama kazi ya msalaba isingefanyika. Na shetani alijua kazi ya msalaba ikifanyika hasara ambayo angeipata. Ndiyo maana alipambana naye mpaka dakika za mwisho. Alipambana naye mpaka dakika za mwisho. Mtu ambaye amekosea walikuwa wanampiga viboko, lakini sio viboko alivyopigwa Yesu. Viboko alivyopigwa Yesu vipitiliza. Mateso aliyoyapata Yesu yalipitiliza. Kwa kosa gani? Kwa kosa la kuwa mfalme. Hata wakashindwa kuandika juu ya msalaba wake kwamba ni mwizi, walishindwa. Jangili, wameshindwa. Mjeuri, wameshindwa. Wakasema mfalme wa nani? Ndio kosa. Ndio kosa. Kwa sababu halikuwa kwa ajili yake, ilikuwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesamehewa bure, tumenunuliwa bure, tumegharimiwa bure, tumelipiwa mahali bure.
Tumeingizwa majengo ambayo hatukustahili kuingizwa. Kuna mtu anaingia jengo anasema hili jengo sikustahili kuingia, sikustahili kabisa. Unajikuta umeingia pale. Ndivyo ambavyo Bwana ametufanyia sisi. Tumeingizwa mahali hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inafungua malango. Ni malango ya kifamilia yaliyonyongolota kama dawa ya mbu. Damu ya Yesu inafungua. Damu ya Yesu inatufungua kutoka magonjwa. Hakuja tu kwa ajili tu ya kufurahisha, alikuja kutufungua kwenye laana za magonjwa. Ndio maana leo tunasema kwa jina la Yesu, na magonjwa yanawaachia watu. Mama anashuhudia namna ambavyo Yesu amefanya nini? Amemtendea. Ni kwa sababu gani? Kazi ya msalaba. Bwana Yesu asa. Wakati mtiti unaendelea Kalvari, dunia inabadilika rangi, kuna kuwa giza. Alafu huko mahekaluni mambo hayakaliki. Masadukayo na Masadukayo na Mafarisayo, mambo hayaeleweki, wanaona mauzauza. Mara ghafla pap, patakatifu pa patakatifu, ambapo walikuwa wamepaficha sana, wanashangaa pazia la hekalu, kila kilichokuwa ndani kimekuwa wazi. Ni nini? Tumewekwa huru kutoka kwenye laana. Kila mmoja anamwendea Mungu kwa namna yake. Ndio kwenye kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 11 anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi Yesu nitawapumzisha. Amen. Yuko msalabani anasema njooni kaskazini, njooni mashariki, njooni kusini, njooni wapi kwingine nimesahau, magharibi njooni wote, mimi hapa nitafanya nini? Nitawapumzisha. Tumepumzishwa na Kristo. Yeye ni fundi wa kubeba mizigo. Usibebe mizigo. Kwanza mahali pa kubebea mzigo hauna. Watu wamebeba mzigo kwenye moyo, mioyo imepasuka, mioyo imevuja damu, moyo umeenda umepoteza mapigo. Sijui kwa dakika wataalamu wanasema zinadunda mara ngapi? 70 ngapi? 72, sijui na kitu gani hapo. Lakini wewe na mimi moyo unapiga mara 200 kwa dakika moja. Unashikilia na kushikilia. Kwa sababu ni moyo unasukuma vitu vingine. Hausukumi damu peke yako, unasukuma na maumivu, unasukuma na vilio, unasukuma na manini. Kazi Yesu aliimaliza msalabani. Beba maumivu yapeleke msalabani. Hayo ni malango. Leo toa kwenye moyo malango yaliyofungwa huko ndani, moyo wako uwe salama. Pazia la hekalu lilivunjika, lilipasuka, kila kitu kilikuwa wazi. Amemaliza msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Yesu msalabani ili gharimu Yesu afe, damu imwagike kwa ajili ya ukombozi. Shetani akarudisha majeshi, Shetani akarudisha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akarudisha nini? Mamlaka alikuwa nayo nani? Mamlaka alikuwa nayo nani? Shetani. Lakini baada ya Yesu msalabani yalirudi kwa nani? Kwa Kristo. Unaniambia mbona sielewi? Wakati Yesu yuko wapi? Ameenda kujaribiwa na Roho Mtakatifu. Shetani si alimjaribu kule, alimfuata kule. Akamwambieje? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, tengeneza lijiwe, bonge la lijiwe, liwe nini? Nitakupatia vitu Miliki yote nitakupatia. Yesu akamwambia kwenda mwana, kwenda. Hakutosha, akaenda tena mahali pengine, akambeba mpaka kwenye kinara juu, akamwambia jitupe chini. Unaangalia dunia ilivyo nzuri, naangalia hivi vitu vyote, ukinisujudia tu kidogo nitakupatia vitu vyote. Kwa nini alikuwa anamwambia hivyo? Si vilikuwa mikononi mwake? Yesu akamwambia hapana, ndio nimekuja kuvunja kibweta hiki, nimekuja kuichukua mamlaka iliyo kwako, nimekuja kuchukua ili watu hawa wawe huru. Akamwambia, shetani akaondoka, akashindwa, akaondoka. Yesu akaingia kazini. Yesu alishinda hakushinda? Yesu alishinda hakushinda? Leo mamlaka anayo nani? Shetani amerudisha mamlaka. Shetani hana la kwake, ila anatumia ujanja ujanja. Kitabu cha Luka anasema wamekataa ufunguo wa maarifa. Shetani anajua tumekataa ufunguo wa maarifa, tunataka ujanja ujanja tu, ndio maana anatuweza. Baada ya kutaka maarifa, tupate maarifa ya kimungu, maarifa ya Roho Mtakatifu, tunapambana na maarifa tunayoyajua wenyewe. Tumtake Bwana na nguvu zake, atatusaidia. Alimaliza kazi msalabani. Yesu akaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka. Alipotoka kuzimu akapanda. Alipotoka vile tu waliwaona wafu wakitembea. Kwa sababu gani? Alionyesha kwamba mauti nimeimiliki, hakuna tena. Ndio maana leo hata ukitaka kulogwa, mtu hakulogi kirahisi. Ukisema tu kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia nini? Damu ya Yesu. Shetani alirudisha nini? Alirudisha funguo ya umiliki wa mamlaka aliyokuwa nayo. Kupitia kazi ya msalaba, kupitia damu iliyomwagika msalabani, sisi tumekuwa viumbe vipya. Tumenunuliwa, tumehamishwa toka katika ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sawa sawa na Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Tunakuwa wapya ndani ya Kristo Yesu kwa sababu ya ile damu iliyotusafisha, kwa sababu ya ile kazi ya msalaba iliyofanyika msalabani. Tumesafisha, tumekuwa viumbe vipya. Unaweza ukajiangalia ukasema mbona mimi ni yule yule? Umesafishwa katika roho, maana umempokea Yesu Kristo, amekuwa Bwana na Mwokozi. Tumepokea malango ya kuwa wana kupitia Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumekuwa wana, malango yetu yamefunguliwa, tumempokea Yesu Kristo, amekuwa Bwana na Mwokozi. Kwa sababu gani? Tunakaa ndani yake na yeye ndani yetu. Sawa sawa na Yohana 15 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 7. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Alafu mkikaa hapo ndani yenu, ombeni lolote mnaloweza kufanya nini? Kuomba. Tunakaa ndani ya Kristo. Ndio maana hatulogeki watu wa Mungu. Ndio maana haulogeki hivyo, unajua. Hivi kuna watu wanakutamani kukukula nyama lakini ungejua. Lakini wanashindwa kwa sababu hawakuwezi. Yesu yuko ndani yako. Wakikuochi namna hii wanaangalia kwa ndani, mbona kama kuna kitu hakiko sawa? Ndio hakiko sawa kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Amen. Amen. Anasema watashindana lakini hawatafanya nini? Hawatashinda. Wameruhusiwa kushindana na wewe, lakini kushinda hawataweza kushinda. Wameruhusiwa wakutandika kiboko, hata kiboko useme nasikia malaria, nasikia nini, ukapimwa waseme sijui kitu gani, lakini hawawezi kukumaliza kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Na leo tunajizindika vizuri kabisa kwa zindiko la damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwaka huu watapata shida sana. Yaani hauumwi, Wala hautalogeka, wala biashara yako haiharibiki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko ndani yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunakikaribia kiti cha rehema. Nimesema malango yetu yanafunguliwa. Pokufa Yesu lionekana, pazia la hekalu limefanyaje? Limefunguliwa. Sawa sawa na Waebrania 4:16. Tunapata kukikaribia kiti cha rehema. Kila mtu anaenda mbele za Bwana, anamwambia Mungu rehema yako iongee, Mungu rehema yako iongee. Tunaomba kila mmoja kwa namna yake, mwenye lugha sijui isiyoeleweka, mwenye inayoeleweka, yani kila mmoja, mataifa yote tunasimama, tunakikaribia kiti cha rehema. Waingereza, Wachina, Wahindi, sijui watu gani, kila mtu anaenda mwenyewe kukikaribia kiti cha rehema, sio Viki peke yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumekubaliwa na Mungu, tumeponywa na Mungu kupitia kazi ya msalaba. Tumekuwa wana, tumepokea haki ya umiliki, hati miliki toshelevu ambayo hakuna mtu atabadilisha rangi wala atabadilisha cover. Sawa sawa na Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tumehesabiwa haki. Hakuna mtu anaweza akatudanganya. Tumehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Malango. Damu ya Yesu inafungua malango. Ni malango yapi ambayo unaona kuna vitu haviendi? Damu ya Yesu inafungua malango. Damu ya Yesu ina kazi kubwa ya kuja kutuweka huru. Ametukomboa kutoka kwenye utumwa. Ametusafisha. Hatujanunuliwa kwa fedha. Kama tungenunuliwa kwa fedha tungeteseka sana. Leo kuna watu wanateseka na kuna makabila yanateseka kwa sababu waliwanunua watu kwa fedha. Anasema wewe ni mke wangu, nimekuoa, nitakutesa, nitakufanyia vyovyote ninavyofanya. Kwa sababu gani? Alipeleka mahali. Mahali ya nini? Mahali ya ng'ombe. Je, ingelikuwa kama Yesu alivyotunenua, Yesu alivyotutendea, ingelikuwaje? Tumewekwa huru.